Aisee, tunamzungumzia mama yetu Nabii Oliver kwa mema kwamba Mungu ameweka kitu cha thamani sana ndani yake. Ameweka unabii. Sawa. Kwa hiyo yani unaweza ukatembea sehemu nyingi lakini kuna mahala ambapo unaweza ukafika na moyo wako ukatulia. Maana ni kwamba hapo mahala ndipo Mungu alikusudia kwamba wewe uwepo hapo mahala. Kwa hiyo ninazungumzia huduma yake ambayo ya kinabii, maana yake ni ile huduma ambayo sio ya kubashiri, ni huduma ambayo Mungu mwenyewe huwa anaiachilia na ameiachilia ndani yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kila ambacho Mungu anachomwambia juu ya maisha yangu au juu ya maisha ya mtu mwingine, maana yake ni hali halisi kabisa. Kwamba akisema hivi hivi mpaka hapa, kwa wale ambao wanaopokea ule unabii wanasema hakika mahali hapa kuna Mungu. Hata wakati ule nakumbuka yule baba ambaye alikuwa anashuhudia kwa namna jinsi ambavyo Mungu alivyomtendea, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa anazungumzia kwamba nimezunguka lakini sikuwa ninaamini kwamba kuna unabii. Lakini alipofika ile siku ya Alhamisi kwenye maombi, maanake amekutana na neema, amekutana na nguvu za Mungu kwenye maisha yake, na ndipo ambapo alipotambua kwamba hakika Mungu anaonekana kwenye hii madhabahu. Mtazamaji, napenda kukushauri kitu hiki, kitu kimoja, ya kwamba Yesu yupo na Yesu anatenda na Yesu anaokoa na Yesu anaponya. Lakini pia vile vile Yesu anaweza akakutendea muujiza alafu we mwenyewe ukashangaa. Cha kukushauri mimi ambao ndugu msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba ninakukaribisha sana katika ibada zetu ambazo zinazofanyika mahali hapa chini ya Nabii Oliver. Ni mama yetu ambaye ni pendwa kabisa na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Inawezekana umehangaika sana, inawezekana umeteseka sana, inawezekana umezunguka huku huku na kule, lakini bado unaendelea kuteseka na magonjwa, unaendelea kuteseka na matatizo. Lakini suluhisho ya mambo yote, inawezekana una maswali kwenye maisha yako lakini amekosa majibu. Lakini ukifika mahali hapa na kuonana na mtumishi wa Bwana, hakika unakwenda kutatuliwa na unakwenda kupewa majibu yako ya maswali yako. Asante.